J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha 4. Another time kwenye Sport Info, zile habari za michezo zote ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii tunakusogezea hapa kutoka J&R Mtita TV, na tufuatilie kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana na Patmos Secondary School, shule ya bweni ambayo inatangaza nafasi za masomo kidato cha kwanza kwa ajili ya msimu wa masomo mwaka 2024 na nafasi za kuhamia kwa vidato vingine cha pili mpaka cha 4 zinapatikana baadaye. Nitakupa vizuri sana habari zao. Sasa hivi kwenye sports tunatambua kwamba Dar es Salaam Young Africans ndiye ambaye anaongoza ligi akiwa na pointi 9, anafuata Simba, anafuata Azam FC. Na tukiangalia mpaka hivi sasa Dar es Salaam Young Africans anaongoza kwa idadi ya mabao. Mabao 11 ndio ambayo yamemfanya akae kileleni. Sasa baada ya vita hiyo ya NBC Premier League, Dar es Salaam Young Africans kuikamilisha, wamehamia kwenye mchezo wa marudiano dhidi ya wa Sudan wanafahamika kama El Merreikh. Mchezo wa kwanza walipata mabao 2-0 ugenini kwenye uwanja wa Pele Kigali Pele Stadium. Na Dar es Salaam Young Africans kupitia msemaji wao ALLY Kamwe tayari ameanza kufanya hamasa ambazo zinaweza kuwapa faida kubwa ya mashabiki kwenye uwanja wao, na akijivunia kwamba uwanja utaenda kujaza hiyo siku ya mechi ya marudiano dhidi ya El Merreikh. Na kwenye posti zake za Instagram tumeona ALLY Kamwe akiposti kwamba akisema kama Rwanda hali ilikuwa ni hivi, ikifika tarehe 30 wananchi wataikodi Mbagala kwa muda tukisaka tiketi yetu ya group stage ligi ya mabingwa Afrika. Azam Complex itaweka historia ya kupokea watu wengi zaidi tangu ijengwe. Hivyo ndivyo ambavyo anasema ALLY Kamwe akiposti video ikionyesha Dar es Salaam Young Africans ule msafara ambao ulikuwa ukielekea pale nchini Rwanda Kigali kwenda kushuhudia mchezo wao dhidi ya El Merreikh ambaye walikuwa ni wenyeji uwanja wa Kigali Pele Stadium ambao wao wanaotumia kama uwanja wao wa nyumbani kwenye mechi zao za CAF. Ukiwa kule kwao kuna machafuko kidogo ya kinchi, ndiyo kambi wakaiweka Rwanda, lakini pia kutumia kama wao nyumbani kwao ni Rwanda. Lakini ALLY Kamwe anachagiza kusema kwamba kwao Yanga mpira ni starehe, pasi kama buku hivi na zote zinafika zinapoagizwa, no papatu papatu, mambo ya piga mbele, muhimu pointi 3 tushayavuka zamani sana, akiwa anajinasibu kutokana na ubora klabu yake, na imekuwa kama kijembe kwa wapinzani wao au watani wao Simba Sports Club. Sasa ALLY Kamwe hamasa yake imekuwa kubwa sana. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti posti kadhaa kuhakikisha anaanza hamasa mapema mitandaoni kuelekea mchezo huo ambao utachezwa tarehe 30 mwezi wa 9 2023, mchezo wa klabu bingwa Afrika, mchezo ambao wao wamejiwekea malengo makubwa hivi sasa kwenda kwenye hatua ya group stage. ALLY Kamwe anasema tunaandaa mtoko pale Azam Complex Jumamosi, mtoko wa kibingwa. Tunaposema kwetu Yanga mpira ni starehe, mtaona kwa vitendo tarehe 30 mwezi wa 9 2023. Wananchi, panga ratiba zako mapema kwa sababu huu ni mtoko, akiwa anasisitiza pointi yake ya mwisho ambayo ameiposti leo masaa kadhaa aliyopita, ikichagizwa na posti ya nyuma akiweka wazi kabisa akisema tuliweka wazi mapema lengo letu namba 1 wananchi kwenye ligi ya mabingwa Afrika msimu huu ni kucheza hatua ya makundi, yani group stage. Alhamdulillah, mpaka sasa kwa asilimia 50 lengo letu linaelekea kutimia. Tuna faida mkononi mwetu ya magoli mawili tuliyoyapata ugenini. Kazi imebaki nyumbani, klabu namba 3 kwa ubora wa Afrika kumalizana na El Merreikh na kutimiza lengo letu namba 1, akiwa tayari ametia tiki akimaanisha linaenda kutimia. Ni lini? Ni tarehe 30 mwezi wa 9 2023. Ni Jumamosi ya kishindo kipya kwa wananchi. Jumamosi ambayo Afrika inatakiwa ilishuhudie jeshi la kijani na njano likifanya balaa lake. Jumamosi ambayo uwanja wa Azam Complex utaandika rekodi mpya ya kupokea mashabiki wengi zaidi katika historia yake tangu ulipozinduliwa. Kwa wengine mpira ni kazi, kwetu Yanga mpira ni starehe.
We are Young Africans Sports Club, club above all. Ndivyo ambavyo anamaliza Ally Kamwe, mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans wakiwa wanampongeza kwa posti zake ambazo amekuwa akiziposti kama hamasa. Ally Kamwe tunaona katika posti zake zote hizi tatu kwamba mpira kwa Dar es Salaam Young Africans ni starehe. Lakini pia tunaona posti ya pili akisema wengine mpira ni kazi, Yanga kwao mpira ni starehe. Posti ya tatu nayo ni hivyo hivyo akisema kwamba kwao mpira ni starehe, sio tu kupiga mpira mbele ili kuweza kutimiza zile pointi tatu. Anasema mpira ni starehe, pasi kama buku, na anataka kwamba wengine wajifunze kutoka kwao. Tukiangalia hii kauli ya Ally Kamwe kusema kwamba mpira kwa wengine ni kazi, lakini kwao Dar es Salaam Young Africans ni starehe, akiwa anajinasib kwa labda wapinzani wao Simba Sports Club. Tumemuona kwenye mechi ya ligi juzi akiwa anavaana na Coastal Union akipata mabao matatu, lakini mashabiki kama wengine, baadhi mashabiki wa Simba kama hawakuridhika. Lakini kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans ushindi wao ulikuwa finyu na ushindi ambao labda mashabiki kwa vile mchezo ulivyokuwa unaendelea hawakutegemea kama wangeondoka na pointi tatu, lakini walifurahishwa na timu yao vile inavyocheza. Unadhani Ally Kamwe kwenye hili yuko fasaha au nawe unamuunga mkono kama shabiki wa Dar es Salaam Young Africans au mdau wa sports? Basi maoni yako yatakuwa ya msingi sana ukiniachia hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Sisi tunapewa udhamini mkubwa na shule ya sekondari Patmos ambayo ni habari nzuri sana kukufikishia siku hii ya leo. Wanatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza msimu wa masomo mwaka 2024. Tukizungumzia Patmos, ni shule bora kabisa ambayo inapatikana pale mkoa wa Kilimanjaro, wilaya ya Hai, karibu na Hot Spring, yani maji chemka. Patmos Secondary School pia wanatoa ofa kwa yule ambaye leo hii anahitaji kujiunga na kidato cha kwanza kwa msimu wa masomo mwaka 2024, anapata ofa ya kusoma pre-form 1 bure kabisa, yani atapata kusoma yale masomo kabla ya kwenda form 1, masomo ya kujiandaa na kidato cha kwanza bure kabisa shuleni. Lakini kwa nafasi za masomo vidato vingine kuanzia kidato cha pili mpaka cha nne kuhamia zinapatikana pale Patmos Secondary School. Patmos Secondary School ni shule ya bweni, lakini kwa wanafunzi wa kutwa kuna usafiri ambao unapatikana shuleni ambao utakuwa unawarudisha na kuwapeleka shuleni kila siku. Patmos Secondary School ina michepuo ya science, biashara pamoja na sanaa. Wahi leo shuleni Patmos Secondary School ili upate elimu bora kwa walimu wenye ubora, wenye weledi wa kufundisha masomo yote na kwa lugha zote. Kama nilivyokuambia, shule inapatikana mkoa wa Kilimanjaro, wilaya ya Hai, na unaweza kuwatafuta kupitia website yao www.patmos.sc.tz, lakini pia kupitia Instagram ni @PatmosSecondarySchool. Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha nne. Mitihani ya kujiunga itafanyika kuanzia tarehe 30 mwezi wa 9 2023 na kuendelea. Pia tunatoa ofa bab kubwa kusoma preform 1 bure kwa wale watakaojiunga kidato cha kwanza mwakani hapa shuleni kwetu. Masomo ya preform 1 yataanza tarehe 25 mwezi wa 9 2023 na kutakuwa na usafiri kwa wanafunzi wa kutwa. Shule inapatikana Kilimanjaro, wilaya ya Hai, kilomita 7 kutoka stendi kuelekea maji chemka, yani Hot Spring. Unaweza kutupigia simu leo hii kwa namba 0759082224 au 0767641421. Instagram tunapatikana kwa jina la Patmos Secondary School na website ni www.patmos.sc.tz. Patmos Secondary School, equipping for transformation.